Timotheo wa kwanza 4:8, kwamaana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ule utakaokuwepo baadaye. Biblia inazungumzia mazoezi. Kuna watu wanaohangaika kufanya mazoezi ya kutengeneza miili. Kizazi hiki habari ya mjini ni six pack, yaani matuta matuta yaliyopo kwenye miili ya wanaume matumboni mwao. Lakini Biblia inakushauri kwamba maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo sana, yaani mazoezi ya mwili yana faida kidogo sana hapa duniani, lakini mazoezi ya kiroho yana faida sasa na za baadaye. Ni heri kuhangaika kufanya mazoezi ya kiroho. Kuna watu wanabidii sana asubuhi, mchana na jioni, wanafanya mazoezi ya viungo kwa bidii sana. Biblia inasema mazoezi hayo yana faida kidogo sana, lakini mazoezi ya roho, utauwa una faida sasa na hata baadaye. Hivyo ni jukumu lako wewe kufanya mazoezi mengi sana ya kiroho. Jifundishe kusali, jifundishe kuomba, jifundishe kuimba, jifundishe kumtumikia Mungu. Na hii ni The Talk to God na mimi ni Godfrey Kitoki.